Kila alisema vizuri, kama unajua kwa serikali na kupigie simu ukatae kushika, unaenda direct. Amesema saa hii Ezekiel amesema hapa mbele, amesema vizuri, kuna mtu anaenda kunini hapa mbele. Sijasema akufa. Pastor Ezekiel alisema kuna mtu atanini hapa mbele, sio mimi, mimi sina nyota. Pastor Ezekiel alisema kuna mtu mkubwa anaenda kukufa hapa mbele, anampigia simu achukui. Ezekiel, Pastor Ezekiel, fanya hivi, mflas Ezekiel, mflas. Akikataa kuchukua, kata simu. Siku yenye atadedi, oh, Ezekiel ana nyota. Ezekiel saa hii ametangaza mapema, mnasemaga Ezekiel ana nyota, na mimi naomba Ezekiel, oh, mimi kama Mos Dakababa 1 hour, niambie nakufa lini, niambie nitakufa lini. Kama ni 1 year nikule mali yangu nimalize, niende mbinguni, kila kitu yangu nimekula. Ezekiel ametangaza mapema, kuna kitu itafanyika hapa mbele, ameona kwa ndoto. Ezekiel ameona kwa ndoto na amesema vizuri, kama unajua uko serikali, kama unajua uko kwa serikali, ameona kwa ndoto, ameona kwa nyota, kitu itafanyika, na ni mwenye anakipigia simu achukui simu. Mimi sijui ni nani, Ezekiel anajua. So kama unajua uko serikali, uone tu simu yoyote yenye hujui, shika. Huyu ni Ezekiel. Wenye wako serikali nyinyi ndio naongeleza. Ukiona simu imelia, mimi hatujui ni nani, lakini naomba Ezekiel, kama ni mtu wa Azimio tuambie, nipige hata mimi umosi, niambie ni nani tuombe. Kama mtu wa Azimio mpigie simu, kama ni mtu aliye mtume, please call me, usimpigie simu juu umesema vizuri, achukui simu. Ezekiel, umeona na nyota vizuri. Kama ni mtu wa Azimio, eri nipigie hata almost 1 hour uniambie ni nani, lakini kama ni mtu wa UDA flash, juu alisema si uchawi ni maombi. Na mimi kitu nimefurahia, Ruto alisema vizuri, ni asla. Saa hii maji inaua watu. Maji juu ulipigia Raila Amolo Odinga kura, maji ulipigia Ruto, maji inaua kila mtu, maji inaenda kila mtu, kila mtu anateseka Kenya. Uko na swali?
Omosh, jana imekuwa Sunday na tumemwona Pastor Ezekiel akimwombea Ruto. Una yapi ya kusema kuhusu hii mambo ya kifo?
Oh, mimi kama Mos, hiyo ni maoni yangu mimi kama Mos. Oh, hata mimi naombea William Samoei Ruto mazuri. Juu kwa nini nasema naombea William Samoei Ruto mazuri? Ati saa hii Kenya yetu Ruto hayuko. Ruto hayuko. Hata kama ni one week. Ati mwenye yako kama president ya Kenya, Rigathi Gachagua, president ya Kenya. Mimi naombea William Samoei Ruto mazuri. Amalize miaka yake 5 aende nyumbani. Aende nyumbani. Juu wale wale tu wenye Ruto aliwadanganya ndio bado wako. Wachache ndio wamekufa, wengi wako. Sasa hii ukiona mtu, yani sasa mtu anatembea na mtu yani anatembea anaongea tu peke yake. Maisha iko juu. Kila kitu amepandisha. Na ni mjanja, amepandisha juu, amepandisha kitu juu na 100. Anatoa 100, anarudisha 90. Ati sasa wewe unapiga mdomo ati amerudisha chini. Wapi? Wapi? Na wenye wanateseka kwa hii serikali ya William Samoei Ruto sana sana watu wa UDA. Watu wa UDA wanateseka. Na uniambie ati akwe kwa kiti hadi 2032. Kenya itakuwa wapi? Wakenya wanaumia. Siku hizi hata hakuna breakfast kwa nyumba. Unakula saa hii ungia kwa hizi manyumba. Upate bibi amepika chai asubuhi. Hiyo ni ngumu kwa hiyo nyumba. Unakula saa 7 peke yake. Hakuna kunywa chai asubuhi. Ni Ruto ameweka. Machokora ni wengi. Sio kupenda kwao. Ni Ruto ameweka, maisha imekuwa ni juu. Na hizo tabia Museveni amepea William Samoei Ruto. Na umepata watu wa Uganda wameingia Kenya wengi. Ruto haoni. Sisi hatuna kazi. Wa Kenya hatuna kazi. Wa Uganda wametoka Uganda wameingia Kenya. Hakuna kazi. Unapata pesa, yani kitu inafaa Mkenya alipwe 20,000. Mtu anatoka Uganda anaingia Kenya analipwa 10,000. Ukiingia baba kwa mjengo, Waganda ndio wako. Ukiingia hizo kwa manyumba, kazi ya nyumba, Waganda ndio wako. Na wewe unapiga mdomo. Saa hii kama serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya Raila Amolo Odinga na William na Uhuru Muigai Kenyatta, juzi kama unalipa pesa yako 20,000 kwa mwezi, unajua hii 20,000 ni yako. Serikali ya William Samoei Ruto ukiandikwa unalipwa 20,000 kwa mwezi, yaani three quarter ya hiyo pesa ya William Samoei Ruto. Akikata kila kitu unabaki na 8,000. Unalipa 20,000 lakini yenye utapata sasa mkono wako kwa mkono ni 8,000. Ruto amechukua yake, Gachagua amechukua yake, na tukaambiwa, Ruto akatuambia vizuri atajenga nyumba. Wacha niongee kwa hii mambo ya manyumba. Ruto alisema vizuri atajenga nyumba wizi free, wenye wako chini. Piga hesabu zako saa hii, mvua imenyesha, hakuna hata mtu mmoja amechukua kapeleka hizo manyumba. Na uniambie nyumba ni ya William Samoei Ruto, nyumba ni za William Samoei Ruto. Caretaker ya nyumba ya William Samoei Ruto ni Rigathi Gachagua. Huyu ndio caretaker ya William Samoei Ruto. Maid, yani maid ya William Samoei Ruto hapo mwenye yako mwenye kwa hizo manyumba, sitasema jina yake. Cleaner ya nyumba ya William, cleaner ya William Samoei Ruto, Musalia Mudavadi. Cleaner za nyumba ya William, hizo manyumba kwa gate pale, kwa gate yenye iko pale, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro na hao wengine, uniambie umeshindwa kulipa nyumba.